Semaje?
Mkuu, nimeleta taarifa yako. Wale vijana Matuji na Amandu watakuja kukupindua katika kwenye maya yako.
Ujuaje?
Nimeona viashiria.
Alifanyia kazi.
Umeona mwanangu? Mwanza hiyo, kwa Mwanza kipindi. Unaona? Unajua hapa tuko wapi hapa?
Ndio. Umewahi kwenda Mwanza?
Mwanza mimi mtaa yangu mimi kila kona Mwanza pale.
Kwa nini sisi na mama hata hutupeleki?
Mimi sinazingua.
Mume wangu, nataka nikapike.
Una?
Nataka nikapike.
Huyu mama wako vipi? Sasa upike, kila kitu kipo ndani, mpunga nini, kila kitu kimo kinapatikana. Shida ni
Hela ya mboga na ya kukobolea.
umeona anapo mimi sina hela hapa, nishakwambia. Kama vitu vyote vinapatikana humo ndani, vitu vingine unajiongeza, mpunga kila kitu vinapatikana, mboga tu na kukoboa nakuja unaniomba mimi hela hapa.
Lakini baba, hela ya kukobolea atatoa wapi?
Wewe na wewe kidomodomo ushaanza mambo yako, nishakuzuia. Haya, unganeni huko. Wote ondoke, nendeni mkapike huko. Pea hapa siwataki. Ondokeni. Katoto kadogo. Nendeni. La mboga kukoboa.
Maisha ni fumbo, ni karatasi tupu, tutaijaza kwa machozi imani.
Hii mimba ya tatu sasa natoka.
Kwa hiyo
Mume wangu, mimi nilikuwa naomba tuitafutie ufumbuzi hili jambo mume wangu.
najua nafanya kazi.
Nalifanyia kazi lini sasa mume wangu jamani?
Lazimisha. Najua mwenyewe.
Mume wangu, mimi nilikuwa naomba hili jambo tulitafutie ufumbuzi ili liishe.
Sawa, nakubali. Silazimishe. Nifanyia kazi.
Naenda kuuza karanga.
Mwanangu, mpaka nakuonea huruma mimi mwanangu. Sasa unaenda kuuza karanga na wewe ukizingatia sasa hivi mwanangu wewe ni mtoto wa kike. Baba hayupo nyumbani?
Hayupo.
Mama?
Mama yupo.
Kwanza mwanangu pole sana, nakuonea huruma. Sasa hivi ni muda usiku sana, sasa hivi muda umeenda. Hizi karanga za shilingi ngapi? Sasa chukua hii shilingi 2000, sawa eh? Kwa matumizi yaliyopeleka hapa nyumbani, sawa eh?
Sawa.
Na hizi karanga rudi nazo. Sawa. Sasa mimi nitakiwa usiku mwema.
Haya. Bye kidogo.
Kwa makini mwanangu. Tazama sasa watoto wanaingia mtaani. Sasa hivi dunia imebadilika.
Mume wangu. Mume wangu. Hebu amka nikuulize kitu.
Usikiliza.
Hivi mume wangu, tutaishi mpaka lini ya maisha?
Maisha gani?
Utujali mtoto kama hivyo, yani umjali jali na mama yake.
Sikiliza wewe mwanamke. Hivi unaelewa kwamba wewe sasa sikupendi huku huku kule, ushasema haya, ushapeleka kule. Yaani hapa ndani paeleweki sasa hivi tunakuwa kama uwanja wa mapambano, eh? Kwamba tu kidugu na Dula Mbabe, si ndio? Maneno hayaishi.
Mimi sasa hivi sikutaki. Sikutaki, sikupendi kabisa hata kidogo. Kiwezekana kabisa. Niache tu nibaki hata kama mama.
Haya, nitamuacha. Mimi narudi nyumbani.
Utajua utakakoenda.
Sawa.
Maisha ni fumbo, ni karatasi tupu, tutaijaza kwa machozi. Imani ipo, siku tutapata.
Toto. Toto. Njoo. Toto jambo.
Jambo. Shikamoo.
Marhaba. Jambo.
Jambo.
Baba yako yupo?
Hayupo.
Hayupo eh? Sawa. Mama?
Mama hayupo.
Hayupo.
Yupo ndani.
Yupo? Nilikuwa nimeshangaa eh? Hayupo tena. Sasa
nikuitie kwani mama yangu wa nini?
Sio mama yako wa nini? Mimi ni mjomba wako. Unijui?
Ndio sikujui. Kama wewe mjomba wangu mimi naitwa nani?
Ah, wewe mimi nakujua. Unakumbuka zamani ulikuwa mtoto. Eh? Yaani ulikuwa unapenda kula kula.
Hapana, mimi nakumbuka nilipokuwa mtoto, usinidanganye
sana. Haya basi tuendelee na mada. Nenda kanitia mama yako.
Sitaki.
Shika hii hela. Shika.
Mimi ya nini?
Kanitie mamako.
Sitaki.
Yaani wewe mjomba wako anakupa hela afu nakataa. Eh? Hebu shika bwana.
Sawa.
Nenda kanitie.
Sawa.
Nenda. Wai. Mtoto anaongea kama cherehani. Hapo nitatoboa keli hapo. Jambo.
Sijambo. Vipi?
Poa. Haya. Nimejaa jibu langu.
Lako lipi?
Eish, jibu gani? Hivi mama, sikia nikwambie mamangu. Yaani roho yangu inanituma, roho yangu inanituma mpaka nifike hapa. Sawa? Eh? Nashangaa unavyosema mama. Yaani nipe tu jibu langu basi.
Jibu lako lipi wewe?
Tuliongeaje kwani?
Sijui. Wewe sikiliza, mimi ni mke wa mtu. Sawa?
Mama, sikia nikwambie, mke wa mtu.
Sikia nini? Mimi ni mke wa mtu na hela yako shika. Wewe baba wewe. Tena uende.
Kwa hiyo mama, utaki hela? Utaki ule maisha mazuri? Sawa. Sawa. Lakini utanikumbuka. Eh? Yaani mimi mama, sikia, yaani utakuwa hivyo hivyo. Na mke wako akupi, mume wako akupi hela. Wako mbona ni wewe.
Mama, kwani yule nani? Mbona ameniambia ni mjomba wangu?
Hamna. Huyo sio mjomba wako.
Kumbe sasa hivi mama ana mjomba alafu unanificha.
Hapana. Yaani yule ni mtu wa mtaani.
Mama, inaonekana unampenda baba.
Wachana naye leo.
Shikamoo mama mkubwa.
Marahaba, ujambo?
Si hatujambo huko kwetu. Na mimi pia sijambo.
Mama jambo na mtoto.
Wote wazima kabisa hapo nyumbani. Nilipata wito kwamba unanihitaji.
Ndio, nilikuita Mke wako alileta malalamiko hapa. Kwa wewe umpi chakula, umpi hata hela ya mboga, kila kitu hamna. Sasa nikamwambia nitamuita.
Na ndio maana nimekupigia simu uje hapa.
Sasa mimi mama mkubwa kwanza, yule mwanamke ana matatizo. Na ndio maana kwanza imenistua sana hadi ameamua kufika huku kuletea malalamiko kama yale. Ina maana ni moja kwa moja yeye ameshindwa kutekeleza majukumu yake pale nyumbani. Mimi yule mwanamke kila kitu nawaachia. Na mwanangu pale yupo kabisa ni shahidi. Kila kitu nawaachia kabla sijaondoka, nitoka kazini. Ina maana kinachotokea pale ni yeye anahitaji vitu vingi ndani, yani anashindwa kujiongeza. Kuna shamba kule kama unavyojua. Toka marehemu mama yangu ameniachia shamba pale ili niweze kusaidia maisha yangu. Ina maana wao nishakabidhi hilo shamba kwenye familia kwamba wenyewe mnachojua mazao yote yakishafika ndani ni juu yenu kuyatumia vizuri pamoja na kuendeshea maisha mengine madogo madogo. Sasa yeye changamoto ya pale, baada ya kutumia vitu kwa njia sahihi anavitumia kwa njia ya panya. Ina maana mimi tayari shanichanganya. Mimi yule mwanamke mama, nitafikia hatua mimi nitamwacha, nitamchoka.
Hapana. Vumilia.
Kwa staili hiyo mimi nitafikia hatua nitamchoka kwa sababu ya staili yake ya maisha yake hayaendani. Kwa sababu matumizi yanakuwa makubwa, kila kitu maneno hayaishi, anakuja huko nakuja.
Hapana.
Kafikaje huku mimi kabla ya kuniambia mimi vitu kafika huku.
Ndio, kwa vile amekosa, kwa vile wewe umtimizie anavyotaka.
Sawa mama.
Sasa lazima afike anieleze mimi mama yako, lazima niyatatue matatizo.
Sawa mama.
Ndiyo, kafika kanieleza.
Mimi
Kwa hiyo tuvumilianeni kabisa,
sawa. Mimi nitajirekebisha mama.
ufanye kama wanavyofanya wanaume wenzako, lazima wanatoa natoa, vumilianeni.
Sawa mama, basi mimi naomba nikuache kwa sababu nawahi kazini kule. Mimi nimeshakuelewa, tuzungumza kwa sawa.
Baba, mwalimu amesema uninunulie begi jipya na sketi yangu imechanika.
Wewe mtoto wewe, sitaki upumbavu. Swala la mahitaji ya shule na pesa na nini na nini, mwambie mama yako kule. Kuna shamba nishawapa kule, mlime. Limeni zipatikane hizo hela uweze kwenda shule. Umenielewa?
Lakini baba, mwalimu amesema hivi, mimi nitaendaje shuleni sina hata uniform ya shule?
Nisikilize, nisikilize. Ondoka, nenda kwa mama. Ondoka.
Mwanangu unalia nini? Pole mwanangu, unalia nini?
Mama, baba amekataa kuninunulia uniform za shule.
Pole, babako sasa hivi ameshabadilika, amekuwa hivyo mwanangu. Pole.
Acha ameniambia nije nikwambie wewe.
Sasa hela nitaitolea wapi?
Maisha ni fumbo, ni karatasi tupu, tutaijaza kwa machozi. Imani ipo, siku tutapata.
Mama, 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 acha bwana hivyo. Mama, umelala? Mama. Ah, mama umeanza michezo yako. Mama, mama, eh, mama unatema mate? Mama, mama, mama.